Yes, kupitia eNewz ya EastAfricaTV, baada ya kitaalojia ya Fid Q, tuko na Wakazi na Mzungu Kichaa. Ni topic ambayo imekuwa maarufu sana hivi karibuni baada ya kuona wasanii wa hip hop na hata baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wanakosa nominations kwenye tuzo nyingi za mataifa mengine, wakati wasanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa wanakuwepo kwenye nomination ya tuzo hizo. Tatizo ni nini? Lugha au ni muziki wetu? Wakazi anaamini kwamba matumizi ya lugha tofauti kwenye muziki wa Bongo Flava inaweza ikaipromote zaidi Bongo Flava. Inaweza kufanya usiuze sana, lakini utasikilizwa zaidi, utafika mbali sana, hata usipofanikiwa, ila watu tayari watakuwa wanakutambua. Ila Mzungu Kichaa anasema hapana. Yeye anaamini kwamba Bongo Flava na lugha ya Kiswahili bado ni tamu zaidi kwenye kurekodi na kutengeneza mziki na ina hisia nzuri zaidi kuliko lugha ya Kiingereza. Anasema ana marafiki zake ambao anawaimbia sometimes kwa lugha ya Kiingereza, anamwambia no, ni bora utumie Kiswahili. Wote tunao leo kwenye eNewz.
Natokea da with this lesson school you nilipozaliwa, no happy birthday to you. No. Toka mtoto mchanga kabla sijaacha kunyonya ziwa la mama.
Tamaduni mbalimbali ambazo zimegeuka umekuwa mseto mmoja. Mziki wako utafika mbali au utafanya vizuri kwa haraka kama ukiimba kwa Kiswahili, kama ukiwa huko Afrika au ukiwa huko nchi ambazo Kiswahili kinazungumzika, si ndio? Lakini katika nchi za kimataifa tunajua lugha za kimataifa ni Kiingereza, Kifaransa, Kispanish. Unaona hizo kubwa. Kuna kuja Kiarabu, Kichina, kwa sababu wako wengi wa China, si ndio? So ukiimba kwa hizo lugha nchi husika katika soko la kimataifa utasikika kwa haraka. Not necessarily utafanya vizuri, lakini watakuelewa kwa haraka. Wakishakuelewa ndo watajua kama yaliyomo yamo, si ndio? Sasa mimi nikiamua kufanya mziki kwa Kiingereza sikosei, sababu maybe nimefuata jinsi ambavyo nilivyourithi, unaona. Lakini kumbuka hata kama Tanzania tumeanza kujifunza Kiingereza darasa la 3, kwa nini tushindwe kukielewa mpaka leo? Au kwa nini wewe usikiliza wimbo wa Lil Wayne usilalamike, au wa 50 Cent usilalamike, lakini akitokea Naomi Sia au akitokea Max Cortez akaimba kwa Kiingereza ulalamike kama vile yeye ni mbongo atakiwi? Sababu soko la kimataifa unalikamata kwa kutoa kitu cha utofauti ambacho hawajazoea Ulaya, au kwa kutoa kitu ambacho wao wanaweza wakakielewa kwa haraka, ambao ukitumia lugha au ukiendana na midundo yao.
Kiswahili ni kilugha tamu sana kwenye Kiswahili, kwenye kuimba na kutunga mashairi. Ndio maana hata mimi napendelea kuimba Kiswahili. Kuna nyimbo zangu nimetoa nyingi pia, kwa sababu sio, unaona hata sura yangu huwezi ukasema huyu ni Mswahili mwanzo mwisho, unaona? Unaweza ukasema pia labda pengine anajua Kiingereza huyu au ni mzungu. Kwa hiyo na sababu zangu za kuimba Kiingereza, lakini mwisho wa siku nyimbo zangu zote ambayo nimeimba Kiswahili nimepandisha hisia kuliko zile za Kiingereza. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba Kiswahili ndo njia kwangu mimi cha kupata hisia ya nguvu zaidi na kuweza kuwafikia watu, hata wazungu ambao hawajui neno hata moja ya Kiswahili wamewahi kuja kwangu kunilalamikia kwamba kwa nini unaimba Kiingereza? Hatutaki, tunataka uendelee kuimba Kiswahili. Ni wazungu ambayo hawajui hata neno moja, hawajui kuongea Kiswahili, lakini kwenye show zangu nikienda Ulaya unawakuta wanaongea neno mwanzo mwisho wa nyimbo, wimbo, yani wa nyimbo zangu. Unaona? Kwa hiyo no, Kiswahili ni pana, ni pana sana, ina neno moja inaweza ikawa na maana nyingi sana ambayo tofauti na Kiingereza. Yaani tuseme Kiswahili ina utajiri. Mwisho wa siku tukitumia neno la utajiri kwamba ina nguvu, ina utajiri. Ndio maana hata sisi wenyewe wa Tanzania ambayo tunajua Kiingereza na Kiswahili tunavutiwa na Kiswahili.
Unataka kuniambia wasanii wa Tanzania wanaoimba kwa Kiingereza au kurap kwa Kiingereza ni warimbukeni?
Afanye Kiingereza kwa sababu ya biashara pale amekosea, lakini kama ipo ndani ya moyo wake mwache afanye, maana itamsaidia. Maana kile ambacho kinatoka moyoni kina nguvu kuliko kitu kingine,
Unataka kuniambia kuvuka boda kwenda kimataifa sio lazima tuimbe kwa Kiingereza?
wala sio lazima. Unajua kitu ambayo kinahamasisha msikilizaji Nje ya kilugha, ni hisia.
Mikono juu, jitole na usaidie. Ombi kwa binadamu, upendo usipotee. Mikono juu, jitole na usaidie. Ombi kwa binadamu, upendo usipotee. Mikono juu, jitole na usaidie. Ombi kwa binadamu, upendo usipotee. Mikono juu, jitole na usaidie. Ombi kwa binadamu, upendo